From Tess, who got me dancing. I am telling you that my guests in studio pia saizi nimeona ni watu wa kukatika. And since today we are saying bye-bye to the cold by ensuring we keep warm, by enjoying the good music and good conversations right here, I hope pia hao kuna mahali itafika to dance. Now, let's get into the world of fashion. And I have four guests in studio, and I am going to allow themselves to introduce, I'm going to allow them rather to introduce themselves, and I will begin with my farthest right because ladies always go first. Introduce yourself, Ma.
I'm Immaculate Njau from Thika Girls. Yeah.
I'm Evence Samba from Mount Kenya University, studying culinary arts, the current Gender Equality Champion 2023-2024, a model in Models Arena Africa and the managing director.
Beautiful.
GoodMorningKenya. Ati Jesus wept Chivel nikaflow. Ulikufa ndo niishi, ulifast ndo nidishi, forever uhimidiwe Jehovah Nisi. So, Peter King'ori, publicly known as Chivel.
Okay, Chivel, we have a poet in the house. We have a poet in the house.
Yeah.
How about you?
My name is Chris Njau, model, chef, and model at Models Arena Africa and managing director.
Okay.
Yeah.
All of you have one thing in common, and that is MOAAFRI. If you can just begin by telling us, maybe Chivel, you can tell us how you met and how you began MOAAFRI.
Okay, thank you. Nilianzia Models Arena Africa back in 2021. Yeah. So personally nilikuwa model, alafu ikafika to a level nikasema like I want, vile nilisaidiwa kugrow pia naweza taka kusaidia mtu mwingine ya grow. Nikaenda two events, nikaanza kuchukua models, alafu tukaform up a group ya so many, like ni vile tuliambiwa tunaweza accommodate wanne peke yake. So
Yeah, mlikuwa mnataka sasa mkuje mtujazie studio yote.
tujae hapa. Yeah, so lakini tulianza 2021 juu nilikuwa napata models wako wengi, lakini watu wa kuwanacha ndo hakuna. So mi nika volunteer juu hii ni kitu iko ndani yangu. I'm a fashion designer, I'm a model. Yeah, so I'm the CEO and the president MOAAFRI Models Arena Africa.
Okay.
Yeah.
Okay. How about you, Evence? If you may tell me what MOAAFRI is all about.
Okay, MOAAFRI, Models Arena Africa, is basically a modeling academy based in Thika along General Cargo Road. We do our trainings normally over the weekends, so it's easier to balance our schedules during the week and over the weekends.
How long has MOAAFRI existed?
Since 2021, that's 2 years and a half.
How did you yourself get into it?
So for me, it happened, it was an event at school. It happened that Chivel was among the audience, and after the event, he approached me and told me that he would like me to join his academy, and that's how I found myself in MOAAFRI. Yeah.
Okay. If we may go to you, you're the brand ambassador for MOAAFRI.
Yeah.
Tell me about that. What does it mean to be a brand ambassador, and how did you get that title?
So it happened to be a talent show last Friday in our school. I happened to fall in position 2 and one as Mrs. Cavias. So Chivel here approached me and told me, I would like you to be a brand ambassador of MOAAFRI. And being in mind, I never thought I'll be a model. I said, yeah, why not? Let me try out this. Yeah, and that's how it came to be. It means a lot to me as a brand ambassador in MOAAFRI. Yeah, that's how it came to be.
And what is your work as the brand ambassador of MOAAFRI?
I've not been in participating much.
Okay.
I'm just new.
You're still new.
Yeah, still new.
Okay. Okay. So if I may come to you, why is it important for you to have a brand ambassador for the do we call it company or initiative? For the modeling academy?
Academy. Yeah.
Yes, for the modeling academy.
Okay, a brand ambassador mara mingi ndo wanafanya kubrand The academy. So any place we have an event, because most of the time maybe huyu ako shule, ako exam, whatever, pia yeye, but at least most of the time the brand ambassador, tukifanya kama commercial shoots, most of the time sisi tunaweza kosa kuwa pale kwa the image. Like yeye ndio ako mbele sana ikifika ni kupush the brand mbele, na lazima ukuwe na mtu anajua kuongea na watu, yeah, juu yeye ndo ana push the brand iweze kugrow very fast. Yeah.
Yours is a modeling academy.
Yeah, sure.
Evence, maybe you may take this question. Why is it important to have modeling academies? Because I feel like for the longest time, maybe modeling wasn't looked at as a career yenye mtu ataamua kwenda shule kuisomea. So why is it important right now to have such schools?
For me, I can say that modeling ina help kwa students or people, models wenye wanataka ku grow their nature, their talent. So at least wakijoin academy or an agency, wana get ku the more courage and confidence hizo za kujiapproach na ku embrace themselves into the modeling as a career, as a hobby, as everything. Yeah.
Yeah. Maybe to you, you've been a model for a while.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
How has that been for you, and also being part of MOAAFRI?
First thing, modeling is not that easy and not that hard. But when you're in an academy, things may be a bit smooth because in every field that you go, lazima ukuwe na someone, mtu anakucoach. So like when you join MOAAFRI, at least imekuwa, even my name imekuwa at least, sijui niseme famous kiasi. Ukipita town, at least mtu anakusalimia, kwa sababu ukienda events, any event ya modeling or fashion, huwezi kosa a way through ya kuingia, kwa sababu events tunaendanga, okay, huwezi kosa like the brand. Tukienda event unaweza pata maybe tukienda unaweza pewa platform ya kuongea, at least hapo name yako ina grow, na pia at least tuseme unaweza itwa gigs kadhaa za fashion modeling, na hapo ndio unaweza pata kazi. Yeah.
Peter, MOAAFRI as an academy, as a modeling academy, maybe you can just tell us everything that is done in that academy. What exactly can someone who's watching and would want to join the academy, ni nini mna offer?
Okay, sorry, okay. Kwa academy tunaoffer mostly lazima kwanza tujibase na kutembea sana, ukue kabisa uko sawa kutembea, juu huwezi kuwa model na unatembea ukibounce. Hai make sense juu
But I feel mnakuanga na a bounce, you know?
I will do that. Tutaona kama niko na bounce.
Aya, sawa.
So lazima kwanza, kitu ya kwanza ukuwe na walks ziko smooth. So kitu ya kwanza ukifika tu kwa academy, tuna train on walks, turns, poses. Say ukivuka barabara, you just do it kama, okay, like mi nikitembea Thika, nikivuka barabara utanotice tu huyu mtu ni model. So that's one.
Okay. Wacha nikukate kidogo, we take a short break and then when we come back utatuonyesha hiyo walk yenye unasema yenye hata ukivuka barabara mtu anajua this is.
Yeah.
We take a short break, we'll be back.
All right.
Welcome back, and we continue with our conversation right here with the models in studio. Peter, ulikuwa unaniambia wewe hata ukivuka Thika Road mtu anajua ule ni model. Ai, Peter. Do you mean you're always in character? Because I feel like modeling is kind of a character. When you're on that modeling stage or rather runway, that's when you have your walk. Nataka kuniambia kila masaa wewe, sijakuangalia vizuri ukitembea, ningekuwa nimeweza kujijibu hii swali, but just tell me that.
Okay, thank you. Mimi kuna kitu moja nakwaga nimebelieve na any place naenda kwa, hata niwe nimeenda shule kutrain, because I've trained several schools. Nikienda kutrain, mi waambia hao watu nimepata, make the world your runway. Like mimi hujipatia the world is the platform that I should use kusell vitu, maybe the dressing, accessories. Usiangalie saa sana. So and maybe bags.
Hizi ni zile saa za sijui watu wana quote sijui ni milioni ngapi ama
Lakini hii tutaongelelea baadaye nyuma ya tent.
Niambie.
So mi hutaka kufanya the world ikuwe my runway. Vile nimedress hivi, okay, like, okay, I will walk. Vile nimedress hivi, alafu walk yangu haipelekani na kitu nimevalia, siwezi kuwa noticed. Lakini vile nimevalia hivi, alafu nikuwe na hiyo walk, utapata mtu tu anaangalia. Na ukitembea, most of the time nikitembea hadi huko sikosagi watu wawili, "May I have your number? Hii outfit imenibamba." Lakini yeye kwa akili ameona walk na outfit, alafu ukimshonea outfit maybe hatembei kaa wewe, so
So your aim is to create attraction for whatever you are wearing because you sell them as well.
zinapelekana. Exactly. Yeah.
Okay. So tembe tu kidogo tuone as I ask the next question to the beautiful girl over there.
So okay, mimi nikitembea, tuseme example, like vile nimedress, you don't expect me kutembea, hawezi ni notice. Lakini nimetoka tu pale, umenipata mi nikitembea.
Uko sure hivi ndo unatembeanga kwa barabara?
Yeah, ever. Na hadi nikiangalia kando. Yeah.
You must be the cheeky one among all these ones. Anyway, that's nice. You mentioned you won Miss Curvaceous or Miss Curvy?
Miss Curvaceous.
Miss Curvaceous. So there are different types of models. If you can just tell us some of the types of models that you know.
I know two types. There is a pageant and commercial, I guess.
Yeah. Okay, maybe the question I should ask you is, who exactly is Miss Curvaceous? Like mtu mwenye anaweza ingia ku run for that title ni mtu anakaaje? Najua nimeuliza hiyo swali vibaya, lakini it's exactly how I'm asking it. Like for someone to understand mwenye ana watch, maybe anataka kuwa model na maybe this is the hii ndo point yenye ana feel maybe I can fit. So you can just tell them, are there measurements? Are there, mtu anajua aje I can fit to be Miss Curvaceous?
I guess it all depends on your body shape. Yeah, and the kind of dress you'll be wearing on that day. It all depends on the body shape, how you look, your style, if it matches with you. Yeah, it all depends on that. I wouldn't know exactly. Yeah.
Yeah. Events, are there specific measurements in modeling mwenye unajua huyu ana fit kwa runway, huyu ana fit kwa, kukua kwa Miss Curvy, huyu ana fit for this particular one? Are there measurements ama how do they decide this one fits here, this one fits in this other one?
Okay, I can say that there is different categories for models. Kuna the petite, kuna the slim, the curvy, so like chubby. Mi siwezi fit kwenda kwa curvaceous and chubby. I'm not thick. Yes, so it all depends with how your body is na venye you can flaunt it kwa runway.
Yeah. Maybe if I may come to you, what about height? You know, some people say if as long as you're not tall, kama mimi already nilikuwa nimeshajiweka X kwa modeling, as long as you're not tall, there's no way you can be a model. True or false? Ama kuna kategoria ya watu wafupi kama mimi?
I guess there's no limits.
Yeah.
Like for Chivel is also tall. According to me, I'm short to Chivel. Everyone is equal. The only limit that nakuanga hapo ni, I guess, age. Kwa sababu pata kuna contest za modeling, unapata maybe from the young to maybe 18, na saa contest hizo watu wakubwa mi nakuanga 21 maybe to 25, yeah. But kwa height sidhani, but kuna some contest unaendanga unaambia maybe shortest maybe, oh, kwa height, yeah.
They give a particular height.
Yeah. Maybe usikue less than maybe 6, maybe usikue more than 6 5, yeah, maybe, yeah.
Yeah, kamoja.
But hakunanga limit ya mtu anaweza model. Anyone can model, yeah.
Hakuna limit. Peter, ni ukweli hakuna limit?
Okay, to add on that, siku hizi fashion and modeling imekuwa ni kama career. So saizi inakuwa hard kulimit watu. Kitambo ilikuwa inajulikanaga lazima ukuwe ni 25, 27 kurudi chini ndio ukuwe model. But saizi kuna wazazi wana model hata at 45 years. Unapata kuna pageant yenye ni ya wao peke yao. Juu siku hizi imekuwa ni kama career, ama kuna mtu anaifanya kama talent juu Ni kama vile saizi mimi, okay, najua kuswim but siwezi enda kucompete. Unaona? Sasa the same vile wewe, okay, kuna zile vitu wewe unapenda tu kufanya at your free time. So the same thing ina happen kwa modeling. Tunaweza ita at times a hobby, but kuna wenye wanaifanya kama career. Kuna event saizi ukienda watasema ladies wanataka 5.8. Gents wanataka 6.1 ama 6. So zinakuwaga different. Lakini zile nyingi saizi juu wameenda wakiembrace. Sasa example, oh, okay, nitarudisha swali ya ule. Okay, sasa kuna lingana, tuseme saizi kuna commercial modeling and high fashion. Si hizo mostly commercial ni mambo za hizo brand ambassadors and all that.
Yeah.
Na kuna high fashion. High fashion ni kuuza outfits. So kuna mtu amedesign outfits akiwa target yake ni ya hawa watu wafupi. Like maybe unajua kuna wenye wanafeelingi like mi sinaga taste ya nguo, lakini sasa kuna ule mtu amekuja na ile wacha tuwaonyeshe pia wao wanaweza valia na watoke poa. So saizi juu imekuwa ni kama career, hakuna mtu ako limited ati unaweza fanya hii, but most pageants kama sasa tuseme Mr and Miss World Kenya, hizo ziko na limit ya age, ziko na limit ya nini, the height kidogo niseme length.
Height. Ama how long you are.
Yeah. So yeah, zinakuwaga hivyo.
Yeah.
So kuna ile pageant zenye wako specific, tunataka hii height, tunataka body hii size, hivyo.
Okay. Okay, so they are all there, ni wewe ujue ni wapi unaweza kufit. Hata mtu kama mimi sasa, my dreams are still valid.
Yeah.
Naweza ingia commercial modeling.
Kwanza we ni mrefu, valia 6 inch, valia 6 inch, ni kuangaliage hivi hivi.
Mimi ni mrefu. Have you seen me without this heels? Eh? Unaweza shangaa. Anyway, as we wind up, for someone who is watching na angetaka ku join MOAAFRI as a model, how do they go about that?
Okay, thank you and thank you again. So anyone mwenye anataka kujoin Models Arena Africa ama MOAAFRI, MOAAFRI, tuko Instagram, tuko TikTok, but TikTok hatuko active. We have WhatsApp number, so either of you mtapatiana the WhatsApp number. So TikTok ni MOAAFRI, it's MOAAFRI_Kenya. Gram pia ni MOAAFRI_Kenya.
Okay.
Yeah.
So MOAAFRI everywhere, across all platforms.
Yeah, MOAAFRI any place. Facebook ni Models Arena Africa.
Okay.
Yeah.
MOAA free.
Yeah.
FRI.
Underscore, yeah.
Okay. Since our mission today, I'll keep saying this, is to make sure that we keep warm. Kwa sababu baridi ambayo iko nje, I will keep repeating this. It is crazy. It is chilling cold, like inamwagika hivi baridi. So na juu tukianza mlikuwa mna dance, though mko mna dance mbele ya kamera, lakini nimeona you're good dancers. Sasa si DJ utuangushie kitu hawa wa dance. Lakini DJ ulikuwa umeniambia uko na swali. Ama tuachane na swali tu? Ah, sawa.
Alafu unajua sisi ni dancers. Okay, personally mimi naweza sema mimi ni dancer.
Kimeketi.
Lakini mimi ni dancer nikiwa nimeketi.
Hakuna lakini.
Sasa si usikie nikisimama moves zinasimama.
Ah, DJ. Moves zinapotea. Hakuna lakini hapo tumemalizia kwa sisi ni dancers.
Nani anatupea moves?
Tumemaliza. Tutacheza tu, hata mimi si ati mimi ni dancer. Tutaenda tu na vile iko, ama DJ atatupea move.
Na tuko live. Si hadi si wangewekewa video pale alafu si tu dance.
DJ, play something for us.